Yaani wengine
Babu. Yeah. Kweli.
Narudia tena, wafanye hivyo pasipokuwa na hofu yoyote ya kiusalama. Hatutaki mtu asifungue duka lake eti anaogopa mtu mwingine kumfanyia fujo asifanye biashara yake vizuri, ikiwa na maana akihofia jambo lolote. Doria yetu imelenga kuwaondolea hofu ya aina yoyote. Kama mkoa ulivyokuwa salama, sisi jeshi la polisi tunaendelea kujipanga kwa kuongeza askari watakaokuwa kwenye doria za magari, doria za miguu, pikipiki na wale walioko kiraia. Kwa wafanyabiashara wote ambao wameshaanza kufungua maduka, sisi tunahimiza wafungue kwa sababu hawatafanyiwa kitu chochote kibaya na mtu yoyote. Sisi ndivyo tulivyojipanga. Kwa hiyo kusiwe na visingizio vyovyote vile vya kukosa usalama katika mkoa wetu. Kama kuna jambo lolote, mfanyabiashara amefungua duka anafanyiwa vurugu, atoe taarifa. Mimi kamanda wa polisi wa mkoa na wasaidizi wangu wote na askari tuko barabarani katika kuhakikishia hilo, kwa sababu katika hali ya kawaida huu mtaa tunaufahamu unapokuwa uko busy katika kuhudumia watu mbalimbali. Kwa hiyo shughuli ziendelee kama kawaida. Hatuhitaji kusikia mtu anapata hofu yote ya kiusalama. Sisi tupo kwa ajili ya kuondoa hofu hiyo. Sawa jamaa? Tunaongelea swala la nini? Swala la usalama, au sio? Ndio. Yeah. Kama kuna mtu atapata changamoto yote ya kiusalama basi atujulishe. Namba yangu ya simu bila shaka na biashara mtakuwa nayo, ambaye hana mtaitoa, unaweza ukaandika ukanifahamisha. Namba yangu ni 07, mtapenda kuwa nayo?
Inaweza kutokea tatizo tunakujulisha.
Ndio. Haya, 0715 utaandika hapo sasa. Naacha mambo yako. Haya, utaandika
Sasa atasaidia.
0715 00 99 49. Mimi naitwa Wilbrod Mtafungwa, naibu kamishna wa polisi. Jamani, kazi njema siku.
Bado ndugu yangu.
Ni saa ngapi? Ni saa ngapi? Wote iko onekana kwenye mjengo. Ni saa ngapi wale? Saa 8. Wameshaanza. Mbona nyembe?